Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu kwenye upande wa comment. Ya bwana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi hapa, nazungumzia Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la 5 msimu huu. Unafahamu wekundu wa Msimbazi bado wapo kwenye kinyang'anyiro cha kutetea ubingwa wao ambao waliweza kupata msimu uliopita na misimu mingine mitatu mfululizo wakijumlisha wa 4 na watano huu wanaotafuta. Wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wanashika nafasi ya pili, wakiweza kutanguliwa na klabu ya Young African yenye alama 51. Simba wana alama 41, hapo ni tofauti ya alama 10, lakini bado mashabiki wa klabu ya Simba wana imani kwamba timu yao itakwenda kufanya makubwa. Ukiachana hivyo, Simba pia anashiriki kombe la FA hapa Tanzania, pia na kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF. Unafahamu shughuli kwamba ipo pale tarehe 17 ya mwezi huu wa 4, ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili, ambapo atashuhudia mnyama Simba kwenye dimba la hapo kwa Mkapa atakapoenda kufanya maajabu kwa mara ya kwanza. Utaenda kushuhudia assistance video referee, hapo nazungumzia VAR ikiweza kufanya kazi pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ukiachana hivyo, kikosi kiko fiti, lakini kuna wachezaji ambao watakwenda kukosa mchezo huo, na kwa mujibu wa CEO Barbara Gonzalez ameweza kuthibitisha nyota ambao watakosekana kwenye mchezo huo kuelekea tarehe 17. Na mimi nikaamua nikusogezee taarifa hii kutoka kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi, uweze kujua kama wewe mdau wa Winner Media ni wachezaji gani ambao wanakosekana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakachokuwa kikiweza kupambana kuwakilisha taifa la Tanzania kimataifa. Mtu wa kwanza kabisa unazungumzia Hassan Dilunga HD, unafahamu ubora wake, moja kati ya vijana bora kabisa ambao waliweza kutikisa mwanzoni mwa msimu huu. Alikuwa na kasi ya ajabu, lakini hapa katikati akaweza kupata majeraha ya goti ambayo kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, hapa anazungumzia bwana Hamed Ali, yeye aliweza kuthibitisha kwamba Dilunga michezo iliyobakia atakosa kwa sababu ya kuweza kuangalia matibabu ya goti lake, hivyo itamfanya kuweza kukosekana katika mchezo huu mkubwa kabisa. Mtu mwingine unazungumzia Clatous Chota Chama, Triple C mwamba wa Lusaka. Unafahamu kwamba yeye tayari kanuni na taratibu za mashindano haya tayari yeye ameshaweza kuzikiuka, na kukiuka kwake ni kuweza kujiunga na klabu ya Berkane ambao pia ni wenyewe wanashiriki kombe hili. Hivyo basi tayari alishacheza na klabu ya Berkane kwenye shindano hili, kwa hiyo hivyo pasi kuweza kushiriki mpaka mashindano haya yatakapoweza kutamatika. Hivyo yeye ataendelea kuweza kucheza kwenye ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA, lakini huku yeye akumuhusu Triple C mwamba wa Lusaka, japokuwa wanasimba wangetamani kuweza kumuona. Mtu mwingine unaambiwa ni BM3 Bernard Morrison. Morrison atakuwepo kwa Mkapa mchezo tarehe 17, lakini mchezo unaofuata, mchezo wa marejeano utakaopigwa kule South Africa, yeye atakosekana kwa sababu ya kile ambacho kinadaiwa kwamba hawa jamaa wenyewe Morrison kuna kitu alishawahi kujifanya kwenye nchi yao, hivyo wakaweza kumfutia ile namna kuweza kurudi tena kuingia kwenye nchi yao. Kwa hivyo CEO Barbara ameweza kupambana kwa kila namna, lakini wameweza kusema kwamba mtu akikiuka sheria za nchini kwao na wakishampa mkono wa kwaheri hawawezi kumrudisha kwa mara nyingine. Hivyo Morrison atakuwepo kwa Mkapa tu, lakini kule hatokuwepo. Mtu mwingine ni Sadio Kanouté. Kanuti na yeye anakosekana katika mchezo huu akiwa yeye pamoja na Joash Onyango, huku sababu kubwa unaambiwa kwamba kwenye hatua ya robo fainali Simba ambayo itaanzia nyumbani pale kwa Mkapa tarehe 17 itamkosa Joash Onyango ambaye ana kadi tatu za njano alizoonyeshwa katika mechi za makundi. Kanuti pia alipata pia kadi ya njano kwenye mchezo dhidi ya Berkane na mechi zote mbili za marejeano. Hapa nazungumzia mchezo kati ya Gendarmerie ambao ulipigwa kule kwa Gendarmerie na pale kwa Mkapa, hivyo atakosekana kwenye mchezo ujao. Unaambiwa kanuni ya 7 ya CAF inaeleza kuwa mchezaji aliyepata kadi tatu za njano atakosekana moja kwa moja mchezo unaofuata wa mashindano ya haya shirikisho. Hivyo kwa hiyo hawa jamaa wawili sio kwamba ni wagonjwa, hapana, kanuni zimeweza kuwabana Sadio Kanouté pamoja na mshikaji wake Joash Onyango. Kwa hii ndio taarifa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.